Nyavuni TV for more updates. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe pia kucomment. Na leo tunakuletea habari nzuri kabisa. Leo kitu kikubwa kabisa kilichokuwa kimeenea sana, ukiingia huku nakutana nacho, huku nakutana nacho, ni kuhusiana na Ally Kamwe, afisa habari wa Young Africa, kuelekea pale katika kiwanja kikubwa na kizuri kabisa cha KMC, Kinondoni Municipal Council, na wamekwenda kukagua na kufanya yao waliokuwa wameyafanya. Lakini unaona hapa kulia kwangu ninaye mtu mzito, bi maana ya Daktari Sheikh, mimi napenda kumuita hivyo Sheikh Adam, ambaye tumemsafiria mpaka huku Mbagala, tumekuja kuzungumza naye ili atutengenezee balance nzuri hapo, kwa sababu kila mtu anaongea lake kuhusiana na tukio la leo ambalo lilikuwa linaendelea pale kiwanjani KMC. Salamu alaikum Sheikh.
Oh, salamu rahmatullah.
Habari ya huku?
Kwema kabisa.
Bwana, leo tumekufuata kidogo, kuna story tofauti kidogo. Leo tutazungumza mpira kidogo kidogo sana, tutazungumza mpira. Kuna tukio ambalo limekuwa limetrend sana leo. Ally Kamwe, Ali Shabani Kamwe alielekea pale katika kiwanja cha KMC kwenda kufanya aliyofanya, bi maana amesujudu, amefanza dua kidogo, lakini sasa kila mtu anaongea lake, wengine wanasema si sahihi, wengine wanasema sahihi. Ukweli uko wapi? Kwa sababu wametoka kwenye matatizo, wametoka kwenye kufungwa mechi mbili mfululizo. Kwa hiyo lile walilofanya leo, tukio leo kwenda kukagua, lakini bi maana ya kwenda kukagua pamoja na kusujudu, swala la kusujudu lipoje? Wewe kama shehe wa kata ya huku maeneo ya Mianzini huku Mbagala, unalizungumziaje hiyo?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi nalizungumza kwa maana ya jambo ambalo sio la ajabu, kwa sababu kwanza tufahamu michezo ni sehemu ya kutengeza afya, lakini sasa hivi dunia inavyokwenda, michezo ni sehemu ya ajira, lakini michezo ni sehemu ya uchumi mkubwa wa nchi mpaka jamii kwa ujumla.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inategemea, kwa sababu mtu hawezi kuzuiwa katika nafasi ya imani yake. Tunaona ni vitu vya kawaida sana katika wachezaji wa michezo mbalimbali duniani, wale ambao wakiwa kama atakuwa Mkristo basi akipata ushindi akifanya hili huwa anaonyesha ishara ya dini yake, na akiwa Muislamu vivyo ishara yake ni kwenda kusujudu kuonyesha kama yeye ni Muislamu na yeye anaamini kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hiko kitendo sio tatizo sana, sio shida, ni vitu vya kawaida ambavyo vipo na ni jambo linatakiwa mtu asihofu wala asione aibu kuonyesha imani yake kwamba yeye ni nani. Sawa, yeye Muislamu, yeye Mkristo, yeye nani, ni vitu vya kawaida, sio vitu vya ajabu. Kwa hiyo masala ya bwana Ally Kamwe, yeye kaenda kuonyesha sijda, kasujudu, kuonyesha kumshukuru Mungu, kufanyeje, ni vitu vya kawaida ambavyo sio vitu vya maajabu watu kuvizungumza. Ingekuwa limefanyika tukio ama hilo jambo lililokuwepo ni nje, yani mfano ule utaratibu wa ibada au utaratibu wa kipengele cha dini au nguzo ya dini ikaenda ikafanywa vitu kama hivyo, hapo itakuwa sawa, sio sawa sawa. Lakini kama ni mtu kusujudu kuonyesha ishara ya kwamba anamshukuru Mungu au anamomba Mungu, sio tatizo, mimi naona.
Ndio. Sio tatizo unaona, lakini tumeona Yanga wametoka kwenye matatizo kwa sababu wamefungwa mechi mbili mfululizo.
Ndio.
Ile kitendo cha kubadilisha uwanja, kusema kiwanja hichi kilikuwa kimechezewa, hili swala hili unalizungumziaje kwa uchache tu shehe? Kwa uchache, tunajua tunakusumbua, lakini kwa uchache tu kwamba kiwanja kile, ina maana huku walipokuwa wamefanya kiwanja cha nyumbani huku Azam hawajafanya kitendo ambacho wameenda kukifanya huku KMC.
Mimi siwezi kujua. Sasa utakuwa uchokozi mkubwa, lakini mimi siwezi kujua kwa sababu kwanza sio viongozi katika mambo na sio mtu sana wa michezo hiyo ya kuingia katika hayo majambo, lakini kwa imani zao na kwa mambo yao wenyewe wanajua wanaishije na mambo yanakwenda nayo, mambo yapo kwenye timu mbalimbali, sio wao tu.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Kama wameona labda upepo upande huu kidogo hauvumi vizuri, wakaamua kuhama kwenda upande mwingine, sio tatizo, kwa sababu vyote ni viwanja vyao na popote watakapoamua kwenda wanakwenda, na jambo la kawaida.
Ndio. Si dhambi, ndio.
Lakini kiundani kabisa hatuwezi kueleza, au mimi siwezi kuingia huko nikasema wamefanya hivi kwa sababu ya mimi siyajui hayo sana, wenyewe wanajua. Lakini sio tatizo wakisema bwana, huku sasa tulikuwa tumefanya uwanja wa nyumbani, sasa tunahamia uwanja mwingine, ni vitu vya kawaida tu, alimradi malengo yaweze kutimia na mambo yao yaweze kwenda.
Ndio. Ndio. Lakini wewe mwenyewe ulivyokuwa umeona kabisa kwamba kitendo cha leo kusujudu bwana Ally Kamwe pale uwanjani KMC ni sahihi, si tatizo.
Sio tatizo, kwa sababu ni ishara ya kuonyesha yeye ni dini gani na anamshukuru Mungu wake na yeye anaamini hivyo, kwa hatuwezi kumtoa hapo na kumlaumu katika imani yake.
Kwa sababu kuna Adam, tumeona kuna dua kubwa ambayo ilikuwa inaendelea leo pale asubuhi mapema sana pale katika viwanja vya KMC.
Kuna mahusiano yoyote kati ya masuala haya, yani dua kubwa kwamba kabla ya kuingia kwenye jambo fulani tufanye dua, hasa upande huu wa michezo, kwa sababu Yanga tumeona sasa wameingia na hii staili mpya, au inawezekana ikawa ni staili ambayo kila siku wanaifanya, lakini sisi tunaona mpya kwa sababu wameionyesha hadharani. Dua kubwa limeendelea pale. Uhusiano upi kati ya dua pamoja na masuala haya ya michezo?
Na taban uhusiano upo. Uhusiano upo kwa sababu kama tulivyosema mwanzo, inategemea na wale ambao wanalielekeza lile jambo ama wanaolisimamia jambo, imani yao inawapa nini. Sawa. Kwa hiyo kufanya dua, kumwomba Mungu ili jambo lifanikishe, liende vizuri, ni jambo halina shida. Kama tulivyosema, hiyo michezo yenyewe imekusanya mambo mengi.
Ndio.
Ndio maana leo iwe isiwe, hata kama mtu ataongea vipi, lakini michezo ipo na watu wanaishi kupitia hiyo michezo.
Ndio. Michezo sawa.
Kwa hiyo lazima uombe dua. Kama wewe ni Muislamu utafanya dua, utaratibu utawafuata wataalamu, mtafanya dua, wanayojua dua namna gani muombe. Na kama wewe sio Muislamu mtafanya maombi, hayo yapo hayo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sio tatizo, mimi sioni shida sana kama wao walianza kwa dua kumwomba Mungu, ukizingatia hao waliongoza jambo hilo wengi wao walikuwa Waislamu na wao walipata, na wao ni watu wa pande zote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanakwenda kwa Waislamu. Hizi timu hazina dini wala hazielemei dini yoyote.
Hazina dini kweli. Kweli kabisa, kweli kabisa.
Hizi timu ni za watu wote. Kwa hiyo wote wanafanya, kuna dua, kuna maombi humo, kuna hivi, kuna matambiko yanafanywa.
Ndio.
Kwa hiyo sio tatizo kama wao wamemwomba Mungu au wamefanya dua ili timu yao ikae vizuri. Sasa wale nyuki wa Tabora wasiendelee kusumbua, na wanyama wengine watakayetokea mbele huko basi waweze kupewa kipigo na wakae sawa sawa, wasirudi, wasiingie tena kwenye mtihani uliokuta Yanga.
Ndio. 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 Ndio.
Hilo ni jambo la kwao la kheri, la hiari.
Yanga wameingia kwenye mfumo, watu wanasema. Bwana,
Wataingia kwenye mfumo na watatoka kwenye mfumo, watarudi kwenye namba yao. Wao si ndio mabingwa bwana?
watarudi kwenye namba yao. Wao ndo mabingwa wa misimu mitatu mfululizo.
Ndio mabingwa kwa sasa, na huwa nne basi Mungu atawajalia watachukua tena, hakuna shida.
Sawa, Sheikh Adam amesema Mungu atawajalia na watachukua tena ubingwa wa msimu wa 4 mfululizo. Huyu ni Sheikh Adam, Sheikh wa kata wa Mianzini hapa Mbagala. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, lakini nyuma ya kamera alikuwa ndugu yangu kabisa Oswald, tukiwa tunakuletea vipindi mbalimbali kutokea hapa Nyavuni TV. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe pia kucomment channel yako pendwa kabisa ya Nyavuni TV for more update. Asante.